Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Bwana mtazamaji, kama mnavyoona, huyo ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, tayari kabisa ameshaingia katika eneo hili ambalo wengi mlikuwa mnasubiri kuona kitu ambacho kinakwenda ku happen usiku huu wa leo. Nadhani wengi mnatamani kabisa kuona mambo mengi mazuri ambayo kutokea usiku huu akiwa ndani ya Rolls Royce, ndinga yake ambayo alinunua miaka 3 iliyopita. Mwamba akiwa mle ndani amevimba, mzee we zombi haujui, tayari kabisa akiwa ndani ya ndinga. Nadhani kama mnavyoona mtazamaji, Simba Babalao mwanamuziki nambari 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani wengi mlikuwa mnamsubiri kwa hamu kweli kweli, japo watu wanazidi kutoa maneno mengi kweli kweli kwamba Diamond Platnumz sio mwanamuziki nambari 1. Ndio maneno ambayo mengi yamekuwa yakizungumzwa kwamba aliyeshika game ni mwanamuziki Harmonize, lakini wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz ndio mwenyewe ambaye kashika game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini ndio hivyo. Na sasa hivi amekuja na ngoma ambayo ameshirikishwa na mwanamuziki Lavalava ambaye yupo pale Wasafi, ambaye ni kijana wake. Ngoma inaitwa Kibango, na hiyo ndinga ambayo unaiona ni ndinga ambayo ilizua gumzo kweli kweli kwamba ndinga ya mchongo, ndinga ambayo imetumika sijui na nini, lakini mwamba hajakata tamaa, bado anazidi kuenjoy maisha na Rolls Royce kama mnavyoiona. Nadhani tukiangalia mle ndani bwana Diamond Platnumz amekuja bila Zuchu, na sio kawaida ya Diamond Platnumz kuja kwenye matukio kama haya akiwa peke yake bwana. Muda mwingi Diamond Platnumz popote unapomwona anakuaga yuko na mpenzi wake mtoto wa mama Khadija Kopa, mama Mipasho nini, Zuchu Zuhura mwenyewe ambaye alitamba kwelikweli na ngoma inaitwa Litawachoma, lakini pia ngoma inaitwa Sukari, ngoma ambayo imevunja rekodi kweli kweli kwenye mitandao. Ni ngoma ambayo imefikisha views milioni 100 kwa mara ya kwanza kabisa, mwanamuziki wa kike kutoka Tanzania kufikisha views milioni 100. Sasa Simba kama mnavyoona hapo, naona tayari mabouncer pale wako attention kwa ajili ya kumtoa nje sasa Diamond Platnumz, yani atoke kwenye ndinga ili kuelekea kwenye tukio muhimu ambalo limesababisha yeye Diamond Platnumz awepo hapa usiku huu wa leo. Nadhani wengi mnafahamu namna mwanamuziki Diamond Platnumz alivyoisogeza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania International, japo wasanii wa zamani nao kidogo walipambana wakasogeza game mpaka sehemu fulani, lakini Diamond Platnumz kwamba yeye ndo Diamond Platnumz ndo ameipeleka game ya muziki kidogo kimataifa, lakini pia kiheshima zaidi kwamba wasanii wa zamani walikuwa wanalipwa pesa kidogo kwenye show zao, lakini baada ya ujio wa Diamond Platnumz kwenye game, kidogo game ya muziki wa Bongo Flava ilichange na watu mbalimbali ama wasanii mbalimbali wakaona namna muziki kwamba unalipa au sio? Sasa na ndo kama hivi tunakwenda kuona kitu ambacho kinakwenda ku happen bwana. Huyu ni mwanamuziki mkubwa na amefanya mambo mazuri kwenye game. Nadhani wengi mnaona namna Diamond Platnumz alivyofanya muziki tangu alivyoanza kupitia ngoma yake ya Mbagala. Baada hapo akaja Nenda Kamwambie na ngoma nyingine nyingi ambazo watazamaji mliziona na mlibahatika kutoa maoni mbalimbali. Lakini pia bwana Diamond Platnumz bwana mwaka jana aliachia nyimbo kama mbili ama tatu hivi. Kuna Zuena Yatapita, lakini pia kuna ile inaitwa Chi, kuna ile Achi ambayo alifanya na Kofi, lakini pia kuna Shu. Shu ni nyimbo ambayo nayo ilitoka mwaka jana na nyimbo hiyo ilienda mbali kweli kweli. Nadhani wengi mliona Shu ilivunja rekodi kubwa kweli kweli, mpaka tuliona mastaa mbalimbali kutoka Marekani walifanyia challenge, lakini pia wasanii mbalimbali akiwemo Rick Ross. Bwana Rick Ross naye ni mmoja wa wasanii ambao wana appreciate harakati nzima za mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye wengi mnaona Diamond tayari alishafanya ngoma na Diamond Take Two. Diamond Platnumz alishawahi kufanya ngoma na Rick Ross ambayo inaitwa Waka Waka, nadhani wengi mliona Waka Waka, Diamond Platnumz featuring Rick Ross Mandevu kutoka Marekani. Ngoma lilienda viral kweli kweli, na hapa sasa tunajiandaa kwa ajili ya kumshusha humo ndani ama kuona Diamond Platnumz anashuka humo ndani kuelekea huko ndani. Tukio la leo ni kwamba wanavyodai wao ni kumpokea bosi. Bado hatujajua bosi ni bosi wa aina gani. Je, ni msanii mpya anakwenda kujiunga WCB ama itakuwaje? Hiyo ndio kitu ambacho mashabiki wengi wana hamu kweli kweli ya kuona namna kitu ambacho kinakwenda kuhappen huko ndani. Simba bwana, Simba yuko ndani kama mnavyomwona mtazamaji, Simba ametulia kweli kweli huko ndani, anajiandaa kushuka kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye tukio ambalo linatarajia kufanyika huko ndani. Nadhani wengi mnafahamu kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anakubalika kweli kweli, yani mashabiki, wadau mbalimbali muda mwingi wanamkubali mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Bablao. Ndo kama hivyo unavyoona waandishi wa habari ni wengi ambao wako hapa kwa ajili ya kufanya coverage ya kitu ambacho kinakwenda kuhappen hapa. Kama mnavyojua bwana, nadhani nisizungumze mambo mengi sana. Sasa twende moja kwa moja tukamuone mwanamuziki Diamond Platnumz anavyotoka ndani ya ndinga kwa ajili ya kwenda huko ndani, au sio? Nadhani wengi mlimisi kweli kweli kitu ambacho kinakwenda kuhappen siku hii ya leo. Lakini pia mtazamaji, unaweza kuendelea kudondosha comment hapo chini bwana, mwanamuziki gani ambaye unamuona kabisa kwamba huyu ndiye mwanamuziki kutoka Tanzania ameshika game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania? Kama ni Diamond Platnumz basi useme kwamba ni Diamond Platnumz, basi tayari kabisa Diamond tayari anashuka ndani kwa ajili ya kwenda kucheki vitu ambavyo vinakwenda kuhappen huko ndani, au sio? Sasa bwana,
Let's go. Let's go.
Okay, yes. Tayari kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz anatoka huko ndani. Kama mnavyoona hapo, bouncer anamfungulia mlango. Simba kama Simba anashuka sasa ndani ya ndinga. Tulia hapo, tulia kwanza hapo. Punguza mwanga, punguza mwanga. Kama hivyo unavyoona tayari kabisa Diamond Platnumz ameshashuka sasa, anaingia sasa huku ndani sasa kwa ajili ya kwenda kuona kitu ambacho kinakwenda kuhappen huko ndani.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.